Pole sana.
Asante. Asante.
Nimeona kuna alama alama pale kwenye mgongo. Nini kimetokea bwana?
Pale kwenye mgongo. Pale alama ile ni mistake. Mistake ilitokea hapa na pale. Ni kofi tu lilinitoka na akawa mambo kama vile unaona alama, lakini sio sana.
Sasa Mr. Pepe, yani mjamzito wewe umesikia lini anapiga? Yaani unampiga kofi alafu amezimia.
Sijampiga mtoto. Nimempiga mama.
Aliyebeba mtoto.
Aliyebeba mtoto.
Ina maana hapo umempiga mpaka mtoto kwa sababu damu moja inatumika. Umempiga mtoto. Umempiga mama, lakini maana yake umempiga mpaka na mtoto.
Acha bwana. Lakini nimempiga mama.
Yaani kimekutoka kibao alafu mtu amezimia. Na hii issue ni toka jana. Kwa hiyo unamaanisha ulimpiga mke wako. Unashindwa kujizuia kabisa, yani unampiga mtu mpaka anazimia, tena ni mjamzito. Wewe huoni kama unaweza kupata kesi hapo? Na mimi nimeshawahi kukwambia, kwa mtu mjamzito viwango vya homoni vinabadilika. Kuna estrogen, kuna progesterone, zote zinazalishwa kwa kiwango cha juu. Mudi zao zinabadilika. Hauwezi ukazicontrol. Sasa amepaniki na wewe una panic unampiga. Ukija kuua sasa.
Unajua nini hiyo ascrotion sio ya kiroboni, sijajua nini, lakini mimi naona kama anafanya makusudi haya.
Sasa hayo makusudi tungesema basi ujauzito tuhamishie kwako. Hizo tabia ungekuwa nazo mpaka wewe. Yaani ni kama mtu tayari ameshakunywa pombe, hawezi kujizuia yeye mwenyewe, ameshachochea vitu vingine. Lazima naye awe hivyo hivyo. Hivi vipi katokea miscarriage? Mimba imeharibika. Vipi katokea miscarriage tunaenda kutoa hospitali, kizazi nacho kimeharibika. Wewe utapata mtoto kweli? Aya, mama anazimia, apati pumzi. Mtoto naye atapata pumzi hivi? Ina maana wewe unatafuta kuua sasa. Yaani hapo unapata kesi mbili, kesi ya mtoto na kesi ya mama. Muda umewalaza, umemwekea mto hapa. Sasa mto hapa umemweka kwenye ubongo, kwenye kitosi hapa, ina maana hata damu haiwezi kapita juu. Hivi mtu atapata kweli fahamu za haraka?
Ni kweli daktari, lakini
Siku nyingine mtu yeyote akizimia, amezimia, mweke sehemu ya hewa. Wewe unaenda kumweka ndani, hakuna feni, unamweka ndani. Mweke sehemu ya hewa apate hewa nzuri. Hewa ingie. Usimwekee mto hapa. Mto huu damu kutoka hapa mpaka kuja huku si ni kilima sasa. Mwache tu kawaida awe flat. Kama miguu unaweza kumuinua, damu ingie. Aamke mapema. Sasa unamweka joto plus yeye na mtoto. Haya, mama anapata shida kuhema. Mtoto je?
sasa mimi nikajua mtoto siko tumboni.
Mtoto yuko tumboni. Nimeshakwambia
Kuema hewa yake inatoka.
moyo ni mmoja unaosukuma damu. Moyo wa mtoto haufanyi kazi tena pale.
Acha bwana.
Moyo ni mmoja unasukuma damu, unasukuma kwa mama, unasukuma kwa mtoto. Vyakula vinaenda. Umemstopisha. Mtu akizimia moyo haufanyi kazi kama mwanzo pia.
Basi mimi nadhani naomba hilo nimelielewa na nitalizingatia hilo daktari. Nahisi haitojirudia tena. Nitazingatia. Nashukuru sana.
Sawa.
Nashukuru sana.
Siku nyingine uangalie wewe.
Whoa, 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 whoa. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa.
Mme wangu.
Yeah, yeah.
Pepe!
Baba Vijacho wananitesa,
Bali nijua mchezo wa redio. Mko mnaniita wake zangu? Jamani, mbona mmenuna hivyo? Mmenuna?
Wewe muda wote unaitwa wewe tu kwamba utusikie au nisikie ninavyokuita?
Amna. Basi nimesikia wote mmeniita. Mimi nipo kwa ajili yenu.
Kanichukulie maji uje kuniosha miguu yangu. Umenielewa?
Sawa mke wangu, sijali. Hilo tu. Mimi sasa hivi sitaki mauzi wake zangu mkanipa kesi.
wananitesa. Baba Vijacho mi wananiumiza sana vichwa bwana wo. Kisa bwana mimba. Baba Vijacho wananitesa.
Wake zangu. Maji hayo.
Baba Vijacho mi wananiumiza sana vichwa sema oh.
Sawa. Naomba.
Kisa bwana mimba.
Taratibu na kuomba, taratibu.
Sawa.
Mme wangu, Nakuomba uje unifanyie massage. Maana mabega yote yananiuma, mgongo wote unaniwaka moto.
Sasa kiwango si bwana nimalizie huyu.
Nakuomba njoo, tena sikuombi.
Basi sawa sawa.
Ni hiari.
Mimi sitaji mkasirike wake zangu.
Ah.
Mambo ya kugombana gombana sasa tena.
Basi taratibu na wewe. Kwa una afya yako.
Sawa.
Wewe. Wewe. Nikupa kazi gani?
Mume wangu fanya kama unanichoma choma hivi.
Kazi.
Ina maana? Hebu njoo.
Jamani, si zamzam mbona kama
Wewe rudi hapa. Rudi hapo.
Yeah.
Wewe.
Subiri mke wangu eh? Tulia tulia tulia. Tulia. Hilo zoezi dogo. Mmoja mmoja jamani, makundi Haya, sawa.
Taratibu taratibu bwana.
Mume wangu.
Baba.
Njoo hapa. Njoo nikande.
Sasa kwa remote.
Baba hapo hapo. Fanya kama unakuja na upande hapa kidogo hapa kwa chini. Mume wangu.
Mimba hii.
Nasikia raha sana mume wangu.
Hivi wewe.
Raha, kupendwa raha.
Wewe Pepe, naongea na wewe. Wa kwanza kukupa kazi ya kukuosha, ya kuniosha miguu alikuwa ni nani?
Ni wewe.
Ni mimi. Ah, kitu gani kinachokufanya ili na huko wakati mimi kazi yangu hujamaliza?
Mke wangu.
Unajua kuna wakati mwingine matatizo wanatafutaga wewe. Alafu mimi sijisikii kabisa kuongea. Mwaki mnanilazimisha. Hebu njoo tumalizie hii kazi kwanza. Mnataka kibiriti ngoma? Eh? Ovyo, taratibu hapa.
Wewe. Mume wangu. Mume wangu. Naomba, nakuomba. Kwanza sikuombi, ni lazima na wala sio amri.
Nikuone. Inama, nikuone hapa.
Njoo. Njoo ninyoshe mgongo wangu. Mume wangu.
Ubusu wa mguu hapa. Inuka.
Unacheka unachekeshwa.
Inuka. Inuka. Naomba kiatu hapo nivae.
Mtoto mdogo ataki kunipanda mimi kichwani na usu.
Yaani katika
Yaani nimekwambia mimi uninyooshe, unifanyie massage, unamwona wewe ndo wa thamani sana kuliko mimi.
siku ambazo sijisikii kuongea na watu wanaonuka ni leo.
Kwa mimi sina mimba au? Yeye ndo mwenye mimba peke yake. Unasemaje wewe?
Katika siku ambazo sijisikii kuongea na watu wanaonuka ni leo.
Hey! Wow, ume unanuka, kuna watu wananukia. Unasemaje? Ananuka. Wewe unasemaje? Wewe. Wewe niangalie.
Nakusikia. Nakusikia.
Nikuone.
Sasa mbona kama mlimote jamani, wake zangu, mbona mnakuwa hivi jamani?
We msichana we. We msichana we, sema na moyo wako. Umenisikia? Sema na moyo wako. Huyo mume wangu mimi.
Sikia.
Kwanza hii ndoa yako hata haijulikani kwanza. Hata Mungu mwenyewe hajaipokea. Ndoa ya mkeka ni ndoa.
Msifike huko.
Niache niongee mume wangu, niache niongee.
Msifike huko.
Ananiudhi sana mimi msichana.
Subiri.
Yaani kama sio mimi sio kibonge,
Kila mtu ame mambo hayo ndo
Sijisikii kuongea na mtu
ongea naye.
sitaki mimi.
kibonge.
Mambo hayo ndo sitaki mimi.
Wewe sio kibonge, bali nalishwa ninashiba na nimeridhika mtoto wa kike upo.
Kupigana.
Wewe sio kibonge, upo shoga yangu.
Sitaki ugomvi.
Wewe jiangalie. Tena umetoka huko kwenu umenyonyoka hii na kimimba chako mbele mbele hii kama msumari. Sasa hapa mume wangu anakulishalisha na unaanza kuleta leta mambo ya
Mwaya.
Kwa hiyo wewe unasemaje?
wewe. Tena uchunge.
Kwa sababu umeongea hapa, subiri.
Mambo ya kupigana jamani, mambo ya kupigana mimi sitaki.
Hapa subiri. Mke wako ameongea, umemsikia. Ndoa yangu mimi haina thamani.
Tena una thamani ya andazi shoga yangu.
It means kwa subiri.
Subiri.
Subiri. It means kwa mimi nimeolewa kwa shilingi 100 thamani ya andazi.
Hey.
Sio uongo, kutokana na ndoa ni halali.
Kweli hauna thamani.
Subiri, nimuonyesha thamani wangu mimi uko wapi kudade.
Mambo yako
Ah, kumbe unataka kupigana.
Kudade kwanza nikuonyeshe.
Basi sawa, mimi mwenyewe niache.
mambo hayo ndo sitaki. Sitaki kugombana.
Mwachie, mwache.
Sitaki kugombana, sitaki.
Mwachie. Njoo, wewe unataka kupigana?
Niache.
Nakwambia nitakuharibu. Wewe mwanamke
Baba niache sasa.
Tulia.
nitakuharibu. Kama mwanamke kweli sogea hapa.
Kama thamani.
Tulia.
Njoo nikuonyeshe.
Sitaki ugomvi.
Mume wangu niacheni muonyeshe mshenzi huyu. Sogea. Sogea. Nakwambia sogea. Mume wangu niacheni muonyeshe.
Sitaki ugomvi.
Wewe nitakuharibu wewe mwanamke
Jamani msinichoshe mimi.
Huyu anadharau sana mke wako.
nitakuharibu. Sikuogopi. Niachie.
Kama yuko kwa maana ungeoa mke wa pili, ungeoa mke
Tulia.
Nimekwambia niachie.
Tulia.
wa kwanza na kuuliza.
Niachie nionyeshe, niachie.
Tulia.
Niachie nimuonyeshe.
Tulia, nitakupiga nakwambia.
Mshenzi mkubwa wewe. Wewe unajikuta mwanamke.
Mwaya.
Wewe unajikuta mwanamke umekamilika.
Sitaki ugomvi na mtu. Jamani msinichoshe.
Ongea na mkeo vizuri. Hii namba nyingine asione mama yeye, asione mama yeye leo inapita.
Sogea nikuonyeshe. Sogea. Nakwambiaje, sogea nikuonyeshe.
Ongea na mkeo vizuri.
Kelele, kelele.
Sogea nikuonyeshe.
Mnataka kelele.
Mshenzi mkubwa barazuri.
Nyinyi kumbe nyinyi hamjui.
Bazuri mwenyewe na familia yako.
Wewe koma wewe, utajua
Wewe.
Kama mwenyewe mama mkato sentensi ndio hivyo.
mwenyewe na familia yako na makaburi ya kwenu.
Ongea kingine, nafikiri nakuogopa.
Huyu vipi? Ni
Hizo nyama nako na sambusa zipo na nafikiri nako kwa chochote.
unafikiri mimi nakuogopa? Wewe unafikiri mimi nakuogopa?
Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wa hivyo hivyo.
Wewe unasemaje?
Hivyo hivyo.
Njoo
Sema
Daktari yuko wapi?
kuonyeshe.
na kusema.
Njoo.
Pepo nipishe, usinizuie.
Kama wewe kweli mwanamke njoo. Njoo kanikae.
Usinizuie, nipishe pepo. Pepo nipishe.
Tulia.
Wewe.
Yaani huyu bibi anapandisha majini yako kinya wewe.
Mbona kwa Halo.
Wewe pandisha majini.
Daktari. Sasa mimi simgusi mtu yoyote. Wamelianzisha wenyewe na waachie walimalize. Na waachie walimalize. Niwaachie.
Sogea.
Niwachosha.
Sogea nikuonyeshe.
Sasa wewe ndo mwamba.
Sogea kupigana.
Wewe ndo kwanza kama
Sogea.
Weka mama.
hakuna tena.
Vuka hapo, vuka hapo. Vuka. Wewe unasemaje?
Mbona sogei?
Wewe unasemaje?
Mbona sogei?
Wewe unasemaje?
Mbona sogei?
Wewe unasemaje?
Ovya mkini mtumba kama kitu gani?
Ovyo hiyo vipi? Zipange ziwe sawa. Mwangalie kwanza.
Nenda kuhela hata kushinda sana tu.
Ovyo tu changu shina sana tu. Mimi nalo mshinda nani? Mwanzo mimi nimeolewa kwa milioni 3 bibi. Nimetolewa barua 500,000. Nikaveshwa na pete. Mimi mwenyewe tu mipango sasa haijisikii kuvaa pete. Yaani watu na shughuli, watu wamekula ubwabwa, muziki watu wamecheza. Wewe umecheza muziki? Hata Maulidi alikuja akasoma soma hapo.
Dada unanuka. Unatoa kama ningepona na milioni 3 ungebaki hapo.
Kwenda huko bibi we.
Ungeolewa mke wa pili, ungeolewa mke wa pili.
Eti ningeolewa. Wewe umeolewa, tu mume wangu kafosiwa. Wewe umeolewa wewe. Chefu, matako ka kidonda, nipishe mie. Alafu na wewe, wewe mwanaume jichunge. We subiri. Hujanijua upande wangu wa pili. Nitakuja kufanyia balaa hilo. Usimtolee macho na mara yako, au nikubutue saa hizi.
Nimejua kupigana. Pumbavu mko mnanitesa, kumbe hamna lolote pumbavu nyinyi. Sasa safari hii sigombeleza mtu. Pumbavu. Mnanitesa mimi oyo. Zamu yangu sasa. Bebe pekele teke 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 mbwa. Kikiti kikiti mbwa. Kikiti. Kuna aleki mmenitesa bure, mna paka ndoa yangu mna kuivunja hapa. Wapumbavu ni. Kumbe hamna lolote mikwala tu.
Siamini mi, siamini mi, siamini.
Maneno yangekuwa mkuki ingeniua, binadamu wana lake jambo akiamua mama. Bam bam bam.
Leo ni leo. Leo ni leo.
Bado hajaona.
Sawa.
Na bado hajashangaa.
Chenyewe kitauona bado hajasema.
Bado hajasema.
Na atasema.
Yaani kimekolea ukali.
Yaani mpaka aseme.
Hey. Yaani leo hii kitakavyofanya kazi. Hey, kama unamuona Mwakudenke. Hey.
Ninavyopenda utumbo.
Wewe unasema utumbo, mimi nikiupata ule mpaja mama na ubabazua hapa. Pembeni hapa kwenye nyonga shogangu na ubabazua na utia mbisu nginji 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 nginji.
Wake zangu, wake zangu jamani.
Na uganishe mara hizi.
Mbili. Kitunguu swaumu.
Wake zangu.
Vindimdim dada.
Wake zangu jamani.
Dada, bado hujasema tangawizi umeisahau.
Chumvi.
Tangawizi umeisahau. Yaani leo shosho.
Ina moto.
Jamani za hapa za mchana.
Allah.
Sho kali.
Wo, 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 wo. Yeah.
Ukisikia kujaza watu ndo leo. Kama ni kesi basi leo.
Kwenye jamani.
Taonyeshana tu ukenge, maana uso ukenge, maana unyao. Hivi hapa pana nini vizuri eh?
Yaani kikude cha juu kile. Damwaya. Kikude cha hapa juu kile. Kama akili wangu mimi nitakila.
Wacha we. Shoga yangu, we bado hujasema. Yaani mimi nikizipata zile mbavu zile, nitakipitisha kile kisu ile mbavu na igea moja baada ya nyingine. Yaani nakwambia, yani leo mbona tutafurahishana.
Dula. Dula. Upo wapi?
Walionaje?
No. Naomba usicheze mbali. Kaa hapo mitaa nyumbani hapo karibu karibu hapo. Hamna. Nitaka nikupitie wewe usicheze mbali, kaa karibu karibu hapo. Wewe. Bwana, hamna tatizo, hamna tatizo.
Alionaje?
Iko fresh dada.
Nini kwani kinachoendelea hapa? Ha? Naona kila mtu ana naniu, ana kitu chake. Au kuna yale yale tu naniu.
Shoga yangu umesahau kitu kimoja. Mimi shoga yangu nikilipata hilo kalio, yale makalio yalivyojaza jaza yale. Yaani nikili
Yanakuwa yana supu, yana nyama na sio yana futa moja matata sana futa yake.
Dada. Steki ya maana, yani steki ya kwenda ile basi unaegea nje tu vipande hivi.
Alafu yani na hichi kisu kilivyokuwa kimenoleka basi ni hapa.
Hey. Na hilo kalio lenyewe sasa limejua kunoga, lilivyonoga.
Hilo tumbo.
Kudadeki.
Tumbo lake kila nikilizoom na ili kupata matamanio mambo.
Dada unantia ugwadu wewe.
Yaani hapo unaona hapo tumbo linakuwa na toto mafuta mafuta.
Hey.
Vindimu mama, vitangawizi, vitunguu saumu, vijina moto.
Hey.
Alafu sasa usikose kuchukua embe mbichi. Embe mbichi. Kati ya vipisi vidogo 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 vidogo. Alafu tia katika ile supu huo uchachu wake.
Usijali na mtuma naye si sasa hivi muda si mrefu.
Mbaya zaidi au nzuri zaidi chukua inakupa hivi. Makalio. Yana supu.
Shoga yako kwenye makala ndo tutauana. Upo dada?
Halo. Halo.
Hey.
Yana supu.
Na yalivyonona yale, yalivyonona,
Hatari.
Halo.
yamenona.
Dokta.
Hey. Hatari hatari.
Bado hujasema.
Hivi kwenye mimba kuna mambo ya kunoanoana visu? Yaani namaanisha mimba, akiwa mtu mwenye mimba anatamani kumpiga mtu visu visu.
Bado hajasema.
Atasema.
Hatari, yani wewe hujaona, yani hii sio hali ya mimba.
Bado hajasema.
Yaani ungekuwepo nyumbani ndio ungeona. Naona kama ya hii sio mimba, kama kuna kichaa fulani hivi. Si imeenda wapi mimba imeenda? Sasa
Kwa mtu mwenyewe anachelewa.
Simuelewi.
Ah, shemeji zangu. Leo umeshaandaa na visu kabisa. Habari za uzima?
salama.
Safi bana. Shemeji yangu bwana, kule nimeenda kufuatilia yule kuku. Nimekuta kuku wale wa boila, wale wa kizungu wale.
Nani? Umefuatilia?
Kuku. Unaona? Kuku wale wa kizungu boila wale.
Kuku.
Nyie mliniambia lete kuku wa kienyeji. Mifupa migumu ile. Hasa nimepata wale boila. Wale laini laini wale. Hasa nimekosa. Kwa hiyo nikaona ngoja nije tu niwaletee taarifa hiyo.
We baba we. We baba we. Njoo vizuri we baba we. Yaani wewe tumekupanga tangu jana, alafu unatujia hapa mikono mitupu.
Ah, shemeji yangu. Ah, ni kweli.
Sisi tumekuwa hapa chini mpaka kununua vitu saa hizi.
Ni kweli shemeji yangu, ni kweli shemeji yangu, lakini
Kaka, kaka, kaka. Wewe ndio unaleta kuku.
Iwe shoga yangu unamuelewa huyo?
mimi ndio nitakuwa nilete kuku hapa.
Anti hasira.
Wewe unaleta kuku.
Hapa. Wameniagiza.
Kuku.
Kuku. Yule wa kienyeji wanapenda wa kienyeji.
Na wake zangu hawa huwaga wanapenda sana. Mimi ndio nawaambia wake zangu, kwa nini unakosa kuku wewe? Eh?
Leo nimekosa.
Ah, sasa Matenga.
Leo matenga yanakuja kesho. Yenye kuku wengi sana.
Ndio.
Ah, yapo njiani sasa hivi. Kwa muda huu, haya.
Sawa sawa. Wake zangu ndio maana nawaambia ile swala la kuku mngeniambia hayo vitu vidogo tungemaliza. Kumbe kuku tu bwana, tuna mara huku mara huku tunakizana. Kaka, bwana fanya mpango wa kuku apatikane.
Na kweli.
Sawa sawa.
Na mimi leo nimefeli sana, lakini ndio biashara yangu hii. Siku zote ndio biashara yangu hii.
Usuzi wake zangu bwana. Wake zangu walikuwa
Nisamee shemeji zangu, mnisamee, mnisamee.
Bwana yeye kwendaga kule.
unajua yuko kwenye mudi gani? Kaka.
Muangalie kwanza miguu yake imekaa kushoto kulia, kitu gani? Ovyo. Yaani kuna vitu mingine ovyo kweli. Yaani mtu unampanga bei anakuletea bei.
Mimi pale nimekaa pale.
Kaletee kuku. Nikasema sawa, ngoja nikawatafutie haraka haraka.
Sasa mimi nilipokuja pale mambo ya visu visu mimi najua kitu kimenuka. Yaani ungikosa wewe. Mimi kaka mkubwa hapa nimetoa vitu.
Pole sana, pole sana.
Haja kubwa imemtoa sasa. Yaani ungikosa wewe hapa.
Kweli. Pole. Unaishi tena kwa shida hivi.
Bwana. Bwana mimba hiyo. Bwana. Bwana.
Kuku utakuja.
Bwana, Kibwezi.
Kuku utaleta. Kuku utaleta.
Kuku lete, lete kuku.
Kuku utaleta. Sawa.
Wake zangu wanataka kuku bwana. Kweli jamani maisha. Wake zangu mnasema vitu kama kuku. Kuku nini eh? Na hii kweli unajua sasa hivi kipindi cha sikukuu eh? Sikukuu imekuwa Watashika. Kuna Christmas eh?
Wewe. Wewe. Tena uje taratibu. Usitaki kunilibia siku kabisa na wewe. Sijui unanielewa?
Mimi siko.
Kinachokujitia ujichekesha kitu gani? Umefurahi mwenyewe.
Hapana, hapana mke wangu. Usijali.
Hebu usinishike kule. Wewe nitakutoboa toboa, nitakutufua tufua na kisu.
Tusifike huko.
Nimtifue huyu. Nimtifue.
Tusifike huko.
Atia huruma.
Wewe nitakutifue. Kutifue.
Basi basi.
Mwangalie vile kofia ile kama uyoga. Tambi kapa kacha.
Sasa wewe.
Shenzi wewe.
Kwanza. Wewe kinachokuchekesha bado sijakijua. Kwamba wewe sisi kukosa kuku umeona sherehe, si ndio hivyo?
Hapana.
Unauza meno tu hapo, si ndio hivyo?
Hapana mke wangu.
Mijino kama vile mijembe ya mpale. Wewe una akili kweli wewe? Yaani mimi nimeandaa viungo vyote ndani. Mimi tumekosa kuku, wewe unajichekesha. Alokuambia na shida meno yako hapa nani?
Basi.
Ha?
Basi, basi.
Au unafika sasa tumeumbuka.
Nisiwe kuku mimi basi.
Tena.
Naona kama kuku kishingo sasa.
Tena. Tena. Hey.
Mnanitamani.
Jiangalie.
Au kama vitu mfanyia kweli mshenzi, au kama vitu mkatia miguu yake.
Nitamfanya kwio.
Tumpike supu.
Kesho tu kuku anapatikana.
Tena wewe.
Nashindwa kuvumilia jamani. Ha? Na maisha. Basi tutafanyaje? Bao langu mwenyewe linanitesa.
Baba vijacho wananitesa, baba vijacho mi wananiumiza sana vichwa, sema oh. Kisa bwana mimba. Siamini mi, siamini mi, siamini mi wananifanya pimbi mi. Siamini mi, siamini mi, siamini mi wananifanya pimbi mi. Yeah. Samani usiku wananituma vitumbua, sasa mimi nitatoa wapi mie? Tena wanataka vilivyoungua, nitapata wapi mie? Wa miezi 7 anataka miguu ya kuku, wa miezi 2 anataka supu, mwingine anataka mboga chukuchuku, nampa 10,000 anataka buku.
Ola afadhali.